Maneno tuko tuko ama namna gani?
Yes bana, uko fresh?
Niko poa, sina maneno.
Tuanze.
Tuanze, si tushaanza ama bado tunaanza?
Eh?
Tumesema tuanze mara ngapi, man?
Hatujapiga ile kitu bana. Bless up. God is the greatest and I go by the name QP. The fake Jamaican, you know.
The fake Jamaican.
And we there pan. My bros talking, yeah. Hear me, bro.
Na tuko na Dan Nefsi ndani ya nyumba as usual.
Mana Dan Nefsi, lakini mimi muita Mkamba, Mkanesa.
Ananitanga Mkamba. Sijaijua ni what do you think, guys?
Hiyo ni bamba, inakwanga unique.
Should I still take that name ama ni disrespect ama what is it?
Si disrespect.
Mwache kwa comment hapo juu.
Si hata kwa nini unasikianga he was a Jewish.
Kwa Bible.
Eh, unakubali.
But sasa hii hatuyuko kwa Bible ama tunaandika yetu.
Kwa ni unakubali we ni Mkamba, lakini sasa kukua
Ah, ni venye ukiisema unaisemanga inakaa something like disrespect.
Mkamba?
Eh, we Mkamba. We kase.
Ah, si kuzoeana. Ah, si disrespect. So nikuwe nikiacha, nikuwe nikikuita msanii.
Any can do. Si bora mimi ni Mkamba. Ni venye si matusi tu.
Rudi, rudi. Si Mkamba. Hebu tufungulie show na Kikamba.
Aume manga imwe asio. E, ne believe mwe asio ko yu omonde twishone ya ulomwe QP the fake Jamaican. Na yu bayu ni bala tunena tutena maundu maingi tunena undu kuilio undu kuoka ateo the main topic mostly wona Dan Nefsi ithaa yo wa Ngai na uvo wa Bible. Kana taume.
Sasa da nikuulize.
But anyway, we by the way nakwanga mzee anakwanga msapere.
So ni half caste.
Half caste, yeah. So that's unaonanga surname yangu so unaonanga ni Mweni but mzae yako. So but sasa jina zake haziko kwa ID yangu.
Juu aliwatoka.
By the way tunafaa tuwe tumvisit by the way. At least nini nataka ni si I think by that time hawakuwa in good terms na madhi ama sijui, we have never talked about it as such, so that's why I normally cut it off.
Umeona yuko kwa ID. Oh, ni story yao. Story yao haikuhusu.
Inihusu mimi, but ako is a very strong gentleman.
Nasikianga yasemekana haikuhusu ndewe wala
Haikuhusu
ndewe wala ama nko zangu.
nde
Sikio wala ndewe. Kama ndewe ni nini?
hata sijui, hata sijaelewa.
Acha kusmile, ndewe ni nini?
Ndeve ni Kikamba ni kinini eh?
Ah, Kiswahili. Sijui kama niko wrong ama kama niko right.
Ndeve.
Mkamba,
Okay, niambie msapere.
salvation ni nini?
Salvation. Salvation ni just believing in what Christ did on the cross for you, and salvation has nothing to do with you doing anything. It's just believing. So salvation is not a process, it's nothing. It's you just changing your name from being a sinner or from being whosoever you are to being God's son, to being a friend of God, to being connected to him, and to be saved or to be a saint or to be righteous. Any good names zenye unaweza ziita zinahusiana na God. So salvation
Ni kuaccept.
ni kuaccept Christ. Let's say example, salvation tu ni Mungu kukuokoa. It's nothing has to do with you could do anything. Yeah, because kitu unaonanga niki
Lakini si lazima ubelieve kwanza.
believing is nothing. Believing si kitu big as like people put it. Example, unajua kwa nini nasema salvation you have nothing to do about it? Na si kitu yenye unafaa ufanye anything about it. Ni juu can you think about it?
So ukisema hivyo ni kumaanisha God ndio uchagua mwenye ataokoa.
Perfect. Eh. God ndio atadetermine. God ndio ataamua.
Why? How? Kutumia criteria gani?
Okay. God ni muumba wa kila kitu, si ndio? So for you, kwanza process ya kuwa saved, for you to be saved, you have to accept and believe in Christ or believe in God through Christ na works zake. That example, sahii kuna mtu mwenye ukimpatia 1 million, akiwork apate 1 million, anaamini I worked for it, I got it. Kuna mtu mwenye akiwork apate 1 million, anaamini Mungu ndio amempea. So
Na difference ni nini kati ya hao wawili?
difference ni mwenye anaamini God ndio amempea, Inamaanisha atakuwa na lighter life, a bit lighter life, whereby apate ama akose, hata jicondemn, hata ji question, because he believes that Ataamini si nguvu zake, yet in real sense amefanya kila kitu yeye mwenyewe, but ana believe that ni God amempatia.
Juu si kwa nguvu yake. Nyongeza.
Aya, so salvation has nothing to do with you doing anything to gain it, because hata kwa Bible kuna pepa na usema if kuomba kungeondoa dhambi ama kungekupatia salvation ama matendo mazuri yangekupatia salvation, then it means that Yesu kukuja kwake ingekuwa in vain. Umeelewa? Yesu angekuwa wa nini kama we ukiomba utapata salvation? As in, if you could do anything to gain whatever you want from God or to gain hata hiyo salvation, then it means Yesu hakuna haja yake kukuja.
So what kenye mi ninadu ama si character yangu itafanya niseme nimeokoka?
Atiaje?
Mimi kuokoka si kenye nafanya,
Ah.
ni relationship yangu na Mungu.
Si chenye unadu. Ni chenye Mungu amekufanyia. Salvation, tuseme uokovu, you don't deserve it and you don't work for it. You are given, you are granted for free. Unaelewa? It has nothing
Ndio maana inaitwa free will ama free will ni kitu ingine kando
Free will can be applied in anything, but it's the same. Ni free. Salvation, it's free. It has nothing to, with it's not, it has nothing to do with you doing anything.
to do.
It has everything to do with God doing anything and everything for you. Ni kama hivi, there was time nilikuuliza unaitwa hiyo ni wewe ulijiita. Sema mi niliamka nikapata naitwa Daniel. What did I do ndio niitwe Daniel?
Kuzaliwa.
So if the name if being given a name is the same venye tulipewa name, kama mi venye najua mimi, through the Bible I've been given a new name, Righteous. So if mimi nilipatiwa jina Daniel without me doing anything, silikuwa tunalia "Ng'aa, ng'aa." Ah, sikuchoose, hapana, sitaki hiyo, nataka Felix. So I had nothing to do about it. So ni the same pia kwa salvation, it has nothing to do with you doing anything. It's just you believe.
So what happens ukiwa born again?
What happens? How? As in?
As in, leo niseme leo niamue na ni confess na mouth yangu that Jesus is Lord, he's my savior. Na kutoka leo nimemuaccept kwa life yangu and everything. So sio ndio kuwa born again. So what happens?
What happens is that it's like, okay, before you are saved, before I was saved, I was very loaded with maybe it's semi depression, with fear of failure, fear of the future, fear of like kesho yangu itakuwa aje, ndaenda heaven ama ndaenda hell, all those questions and everything, sindio? Then ukiokoka ama what happens is time yenye sema it's like ulikuwa umebeba mzigo mzito, alafu mtu akikutoa. Sema umebeba kutoka hapa, let's say 100 kilometers with a lot of luggage ama burden kubwa, then mtu akupumzisha akutoe, there is that hiyo kupumzika, unaget hiyo the nini. So at some point I feel more free. So it's kinda I'm more flexible than I was before. I'm more powerful than I was before. So that's what happens. So what happens is that I become more free, I become more courageous, I become more bold. Juu unaona,
Lakini happening over time.
oh, as in immediately.
As in set over time, as in happening overnight ama immediately.
Ni understanding. It's just a way of understanding, because you see, Bible inasema, "If you carry my cross, I carry yours," sindio? Alafu kuna pe inasema, alafu kwanza inakupatia mawaidha, inakwambia wewe carry my cross, my cross is lighter. Cross ya God, yani mzigo ya Mungu ni hii tu yenye tu tunafanya.
Hata hiyo ndo nilikuwa nikuulize hiyo.
So ni kupreach tu, ati tu kukuja hapa tuongee, like mtu understand, at least ifikie more people than Christ, that Christ and Jesus Christ died for their sins na hawana dhambi. Naye mizigo yangu yenye nilikuwa nao ni kama rent, jobs, connections, favors, nini. So sizitafuti.
Kama ni Kama ni nini anakuprovidea.
Yeye ataniprovidea the rest, yeah.
So provision yake si ati anakuletea do, anakuletea opportunities.
Favors, connections, opportunities and vitu kazi.
So una gain favor kwa watu.
Through believing in him. Because tumekubaliana that naweza enda job, nichape job, nipate do, niamini ni works zangu, ama naweza enda job, nipate do na niamini ni God amenifanyia. So it depends.
Lakini si 50-50.
Aje?
Najua pia huwezi enda ufanye job mbaya na uexpect ati juu God atakufungulia na ufanye job mbaya ati referrals zitaongezeka. So lazima ukuwe pia better at what you do.
Si Bible inasema you have to know them by their fruits. Let's say example, mimi nakujanga hapa na preach alafu nipate niko na gun usiku naiba. Nimevaa mask.
Haiwezi happen.
Ifai happen.
Ah, mimi kuza haiwezi happen. Si ati haifai, haiwezi.
I'm a human. So anytime, any day I can do anything. Hata naweza ua mtu. Because Bible inasema I'm evil continuously and nothing good can come out of me. So it means that any other bad thing can happen from me. Naweza kaa tu hivi asubuhi ama seme sahi, hebu niambie sahi tuzozane tu hapa nini nini tuanze kufight nini, unaget? Then it cause death.
Ndio maana mtu anakaanga tu hivi asikia tu mtu amepigwa kofi out of nowhere. Pa.
Ni vitu kaa hizo. Hadi mnakaa mnauliza, ai na si walikuwa tu fiti. So hiyo letwa na hiyo inamaanisha like anything can happen anytime. So it has nothing to do with wewe mwenyewe.
Sa kama hakuna anything na mimi mwenyewe, mbona lazima ni make choice?
Lazima make choice kama
Kama kila kitu ina happen kulingana venye yeye anataka, mbona mi lazima ni make choice?
See, it's a free will. You know, jana nilikuwa naona kitu, hata ni leo asubuhi I think kwa YouTube. If you love some, ni jana usiku. Johnny Cheng akiwa live, eh? Unajua Johnny Cheng?
Leo matatu.
Huyo matatu. Alikuwa anasema hivi, you see, if you love your wife so much as you claim, unafaa umrelease, umwache. Umwache ile design yenyewe atakaa feel akifanya chochote, hata akukosea afanye nini, akope, yeah, afanye tu venye anataka. Hiyo ndio freedom, ndio unampea. Sio tunamquestion umetoka wapi saa ngapi sijui nini nini nini. Yes, kuna principles of life because you are a wife and husband, but at the same time unafaa ukue ready to lose her, ready to hata umpate mtu mwingine ako juu yake. Kwa love yenye uko nayo, hata usimquestion, usimchape, usimfanye chochote, usimteteshe hata, because if you love her so much, unafaa urespect each and every step and each and every decision.
Mtu ako juu yake kweli.
Ni marisasi tu najua wewe na hasira zako. Utapita na watu sao.
Ta, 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 ta.
So hivyo ndio kuko sasa.
So hiyo ndio hiyo, so that hiyo ndio kitu God alido.
God alitupenda sana hadi akatupe free will, whereby you just, okay, if it's just simple as mbele yako there is life and death, but huwa anakuadvise anasema, but choose life. It's optional. Unaweza amua leo ukue gay, eh?
What is life? Life ni Life ni
Life si ni kumchagua yeye tu.
because it's the way, the truth and the life.
Yeah, and the light.
See the light, the life.
The light and the life.
The life.
Yeah, pia ndio the life.
It's the way, the truth and the life.
The way, the truth and the light. Yeah.
Hapo, ebu kuwa sure.
Tukue sure.
Way, the truth and the life.
The way. Ume Wi-Fi.
Alafu he came to kill, steal and destroy.
And destroy.
Hizo tatu zina relate aje?
Huh?
Way, truth and the life. Alafu hiyo ni kill,
Opposite ya life ni kill.
Death. Alafu opposite ya truth ni lie.
Truth, lie.
Alafu opposite ya life ni
Death. To kill, sio kukill ndio hiyo opposite life.
came to kill, steal.
Na bidhi unakuanga saved?
Mimi
Unaenda wapi church? Unajua unatuulizanga maswali hatujaipata any boy with balls to ask you questions.
Nanga city. Nendanga City Lights.
City Light iko wapi?
Kopa Guitar.
Ya Deno.
Behind Kids Zone. Si Deno.
Pastor anaitwa Apostle Deno.
Apostle.
So sijui kaa inafaa kuwa pastor apostle ama apostle pastor Dino.
Wewe ndio unafaa utuambie.
Sai Dan kuulize. Upatane na wase maboys mtaa wanafanya mambo yao. Tuseme labda wanachoma ama wanashikisha ama wanakata. Na unataka kuwapea word ama kuwaletea salvation ama unataka kuwaletea God. Utaanzia wapi?
Ukipata wanachoma.
Au ukiwapata tu wako mambo zao, tuseme wewe sasa uko nini yako.
Na ni watu najua ama ni watu sijui?
Wenye hujui.
Siwezi wapea salvation.
Kwa nini?
It's not for everybody, it's for few.
Why? Hiyo siku kuwa mchoyo.
Si ukuwa mchoyo. Unaona kuna okay, kwa Bible mi napenda stories, Bible stories. Na some of the stories zenye nimeona is like you see kama story ya hii Sodoma na Gomora, si ndio? Nani? Noah, Abraham na Lot walikuwa na option ya kupreachia wase. Na pia God time yenye alikuwa na save watu alikuwa na option ya ku save hawa watu wote. Mbona hakuwa save wakifanya, wakivuta ngwai, wakiwa kwa gayism zao and everything that they were doing there? So salvation is just for few, eh?
I don't know.
Si ya everybody. Get? So number one, if truly God wants to help you, atakuconnect na the right people. So mi si mtu mwenye na prefer niende nisimame niweke speaker ni na mic nianze kupreach, but na feel fiti. Unaona venye tunamaliza tu post hii podcast, watu watatu wa watch na wa comment na wa follow up na iwatouch. It's way more better than niende ni set up ni preachie 1 million people. It's like, okay, mi sipendi weddings for everybody. Napenda weddings for few, because example, let's say today if you want to make the best wedding, sema upate ya ufanye ya watu 20, sindio?
Mm.
Alafu u set aside 10K, kila mtu atumie 10,000 10,000 kwa chakula and the drinks and everything. I think it will be the best wedding they will never forget. Lakini ukichukua uset for everybody, kuwe open event, na uchukue 500,000 ya chakula peke yake ama 2 million ikuwe tu kwa foods, kuna high chances utasatisfy. Utapika mamchele zinakaa maugali, you won't do it perfectly. Sijui kama una get. So at some point mi nikaweza patana na watu wakivuta ngwai na siwajui, high chances are siwezi wapreachia because okay, mi upreach nikidrive many times, but si preachangi everybody, na preachingi mtu mwenye tumeclick, mwenye tunaweza kuwa hivi umeingia, hey, hey, nini nini, si mood nakuwa na preachanga mtu mwenye na feel tumeflow, unaget? Ni kama sahii mtu aniite podcast, anybody, ati hey, kuja podcast, simjui, sitaenda. But tukiflow, maybe ni hiyo podcast nishaiona, maybe nifuatilie nione hey, inakaa fiti ama nini, whatever yenye itakam in my mind, but nione tumeclick, then it's easy.
So hapo kwenye umeniambia si ya kila mtu, bado tu niko hapo kwa kichwa yangu.
Oh, well, okay, iko hivi. Nilikuwa nakupea story ya example ni kama ama ni kama time ya Noah.
Ni a lot.
Noah aliambiwa aunde ark, sindio? Na akaunda the ark. After kuunda the ark, ati the ark, akaunda the ark.
Ukamba.
So kuunda the ark, sindio? Kuunda the ark, Mungu angetaka kusave the whole universe, hiyo ark ingekuwa very big, ingekuwa unlimited. But aliunda ark, hata Mungu alikuwa anajua specific ni watu wangapi wenye wataingia hata before wamwambie unde, but akampatia option ya still a preacher, ambie mtu yote mwenye anataka akam. So it was still a free will, but God knew how many people will come, and so alijua tu, as in ilikuwa awareness, nyinyi mtakufa, as in ndio msiseme ati hatukuwahi ambiwa, but in real sense hakuwa anawataka ndani.
Wako wanamchekelea akijenga hata.
Hata hivyo Mungu hakuwa anataka watu wote ndani, lakini still aliwapatia awareness.
Juu angepeleka hiyo Kenye alikuwa atry ku destroy.
Hakuna Hata kando na hiyo pia, God work in a way yenye God work kama David. The heart of David ni the heart of God. Vile unaonanga tu akifanya vitu hivi nini nini. God anachukuanga mtu mwenye afai anamfanya anafaa, na mtu mwenye anafaa anamdidimisha.
Hiyo najua.
Ndio unaona God, time ya David, tofauti ya David na Saul.
Ndio maana unafaa kuwa humble ever.
Saul aliambiwa chagua wanajeshi, akachagua very strong niggas, watu wa bigi, wa huge, wako experienced. But time ya David, David alichoose the weak, wenye wako na mavilema, watu wenye wako njaa, watu wenye wameboeka. Kwanza Bible inasema wenye walikuwa wamefiwa, yani the worst, mtu mwenye ako na stress, depression, mtu mwenye kwa nini?
Wadhaifu waliodhoofika.
Kuna high chances hawa wasee wangemsikiza. But try to think about it. Wonder vita na unaenda na watu wenye wako weak. Kwa nini? Because still hakutaka kazi ya mwanadamu ionekane. Hakutaka ati watu washinde juu ni wa strong.
Juu battle si yako.
Alitaka watu washinde juu they are weak na God ndio awa strengthen.
Kama venye nani aliambiwa apunguze soldiers.
So in real
Ni nani, Joshua ama ni nani?
ni Joshua. So hiyo ni inafanya in many times kuna high chances life yako inaweza kuwa you think you deserve salvation but hauna. Na mwingine mwanakaa ni kaa hahitaji salvation akona.
Hakuna mtu as in hakuna mtu, hakuna kitu unaweza fanya ukuwe righteous kwa macho yake.
Hakuna by your ways, hakuna.
Hata nifanye nini? Hata nikuwe mzuri aje, hata nipende kila mtu.
Kwanza Bible inasema uzuri wako ni duster, filthy rags, filthy rag. Unajua filthy rag ni kama matambara machafu ya kitu yenye unaonanga ile kinguo kenye unaonanga kinabo kimekaa huko, maybe your favorite clothes yenye maybe umeanika kwa fence imekaa like 30 years na uko 22 years.
Yenye nakanyagiwa na kila mtu. So kumaanisha hii vitu wenye watu wengi hupretend wanasaidiana huku nje but hawasaidiani. So kumaanisha hiyo venye watu huonyesha ni kama ameenda kusaidia mtu fulani ama children's home fulani.
Acha ni hata by the way I was to put that point. Mi nilikuwa naenda children's home. Okay,
Wengi wanaendanga ikiwa form.
ati wapige picha, wa record, wafanye nini, ndio wa get funds from people.
Mwingine hata hakuwa na place ya kwenda hiyo Sunday ama Sato.
Pia wenye wana host wanafanyanga wengi wao it's for their own self benefits. I get funds, apate donations na funds from other people ndio anini a benefit out of it.
Wapate donations.
But in real sense,
So haifanyi in pure intentions.
say hata if me I don't feel it's good that uende Kenya tuanze kurecord watu ati nimefanyia huyu hivi.
Kenyatta huwezi ruhusiwa.
Kuna watu record wana shoot, kuna watu fanya, imagine.
Hosi ni ngumu.
Unaona zile za ati unasaidia mtu ati kwanza maceleb ati wanaenda kuona mtu fulani celeb mwenzao ati tumeenda.
Hizo not unless ni private hospital.
But in real sense I don't think it's nini. Juu hata Bible yenyewe inasema ukiomba kwa siri utajibiwa kwa wazi. God mostly works in secrets. He does not work.
Si kila mtu aone.
Juu kama juzi nilikuwa naona mtu anauliza where you can find God. Then inamaanisha still unafaa ujiulize where can't you find God ama where can you find the devil? Then ukishajua hiyo, it's easy for you to know where to find God. Number one, find God, you can't find God in kelele. You can't find God in mabishano, unaelewa? God are working in those places. God does not work in what can I call it? In mobilization. Unaona zile vitu mbwembwe mbwembwe, God hakuangi hapo because they are fleshy. End game ni fleshness,
Itaenda kufurahisha mwili.
mwili tu. Sasa tukaweza kuwa tuna shout kwa nini? Si ndio mtu asikie, atusikie, mtu asikie kati ya mimi na wewe nani anajua kushout?
Ndio maana kwa argument mwenye ana shout sana,
Wewe anaenda kuwa mwenye.
hata kama akona point tu anaonekana ni bado akona kisirani. Mtu anaweza fall mara ngapi na stand? Ama huwezi kuwa born again twice.
Kuna kwa Bible kuna verse iko na sin na sins. Once umekuwa saved, huwezi fall again, huwezi backslide, huwezi kuwa uko saved na the same time urudi ati uko na dhambi tena. How many times did Christ die? How many more times do you think he will die?
No.
None. Eh. So yeye alikufa mara moja na sasa inasemekana amekaa at the right hand of God, si ndio? So it means haizi rudi tena kukufa tena. Aya, nini? What do we call it?
Asha take place yake.
Mshahara wa dhambi ni
Ni kifo.
mauti. So eh?
Mauti si kifo.
Si ni mauti, si ndio kifo eh? Mshahara wa dhambi ni mauti ama kifo, si ndio? Na asha kufia dhambi zako. So what else do you think unafaa ufanye?
So kumaanisha ninaweza kuwa nimeokoka na bado naiva. Ama nimeokoka na bado naipiga huku nje mbaya, ama nimeokoka bado nakata.
Si inasema you should know them by their truth, by their fruits. So
So kama bado nafanya hizo vitu kumaanisha sija.
hizo hazikudefine kama righteous ama sinner. Eh.
So jibu swali yangu. So naweza kuwa niko saved na bado nafanya hizo vitu.
Eh, unaweza kuwa uko saved na bado unafanya hizo vitu.
How?
Okay. Leo hii mtu anaweza kuwa addicted na masturbation, ama ako addicted na pombe, ama ako addicted na bangi, na truly design yenye yako anatamani awache, sindio? Ama impendezi, but ako addicted, haezi kaa bila. Alafu amekama ameambiwa the knowledge of the truth, ameambiwa yenyewe kuna mtu anaitwa Yesu alikuja akakufia dhambi zako na wewe ni mtakatifu, nini nini nini, all those stuff. Then ako addicted na seme ngwai, so ataamka asubuhi ati amue ati sivuti kuanzia leo, na unajua tu vizuri ako addicted, ata strain nayo, but the same time ako righteous, haimuondolei utakatifu, haimuondolei ati yeye kumasturbate, haimuondolei hiyo nini hiyo. You see what chenye huwa kinaokoka ni roho yako, si mwili. Ndio unaona the heart, the spirit.
Ni roho ama ni spirit yako?
That's why unaona ukikufa utaacha, utakufa unazikangwa.
Mwili inabaki.
Unazikangwa huku inachome, inakuliwa na mchanga, inakuwa mchwa. After 100 years tunaiweka mafuta, inakuwa petroli. But wewe mwenyewe, the spirit or you yourself, unajua we are made of three: body, soul and spirit. So chenye okoka ni the soul or the spirit, but the rest it's just to ibaki huku. So I add up
Ni ya huku. As in hiyo ni kitu ni kama ndio hii maji iweze kukaa hapa, lazima ungekuwa na hii jug.
Na jug.
So hii maji ikiisha hapa, so ni kaa hii jug iko useless.
Sasa ni kama mtu umwambie ni katu huyu
So unaweza idispose. Na pia as in hii nini ikiisha hapa unaweza dispose. Na pia hii ikivunjika haiwezi hold hiyo maji. Ndio maana mtu anaweza kuwa si time yake ya kudedi, lakini akigongwa na gari, hiyo body it can no longer hold the soul. Ndio hiyo soul yes, ama the life.
Or the life.
Ndio maana hiyo saa hiyo nini haiwezi exist on earth.
So that's why nasema hivi. So kama huyu mtu alikuwa addicted, ataendelea tu kufanya tu cha alikuwa afanye, hata kwa kupenda kwake ama kutopenda kwake. That's why unaona Paul anasema kile kizuri natamani kufanya sifanyi, na kile kibaya chenye staki natamani nisivute ngwai, naivuta daily.
Nafanya. Mbaya.
But who is Paul? Paul is a saint, ni mtakatifu, unaget? Ameandika the Bible.
So naweza nikiokoka once ni hivyo.
Once you are saved, you are saved, no matter what you do. What you do will affect you and your friends and your neighbors and your family and everybody. It will not affect the relationship between you and it will not affect God. It might affect the relationship between you and God, but it will not affect who you are before God.
So
Once you get saved, you become the son of God.
So unaweza kuwa wewe ni ule mtoto wa Mungu lakini ule kichwa ngumu.
Utakuwa tu ule mtoto sumbua mwenye kila saa tu anaomba tu Mungu kila saa on the same story. Mpaka saa unambo tu anakurushia. Ah, najua leo ukimwita tu in Jesus name, awe chukua.
Najua shika.
Shika tu sasa umekuwa too much.
Lakini hiyo si kuambia watu waanze kupiga ile kitu.
Wewe ukitaka piga man.
Wewe unapiganga?
Consequences ziko. Kupiga ni? Weed.
Tei.
Tei, weed. Ah.
Unakatanga?
Zi.
Hata sasa nikikununulia huwezi. Hata kuambia tupige nini?
Nunua tuone.
Tupige nini mbili mbili, shot mbili mbili.
Si ununue tujaribu.
Sasa mimi sikunywangi.
Sasa hata mimi sikunywangi, wewe utakuwaje ukunywi na mimi nikuwe na kunywanga ama namna gani? Okay, but though never say never. That's why nimekuambia naweza kuwa na spendi kitu fulani lakini najipata hapo. Ama naweza kuwa nataka kitu fulani sana na siifanyi. So it means because you see the principles of success, many of them are so tough and needs a lot of sacrifice. Example, if you want to yeah, and discipline.
Discipline.
If you want to be a millionaire, man, you have to say
Lakini mi husema shida ya wasee wengi ni ati wako addicted. Hiyo ndio shida.
addicted.
Unapata msee hawezi do like a day without it.
I think pe tunaelekea kama the church itafika mahali watu watakuwa wanaingia kwa church na mangwai na matei.
Ah, hiyo nayo hapana.
For real, I'm telling you the truth. Ona QP, let's name it. Let's say 2 2 something, 2 sema 205, 202 back then, eh? Watu dem angeenda church na miniskirt, let's be honest. Haungeenda church na dread. People used to think you are a thug. Unge expose tattoo, ati uko na tattoo. Sasa tunapichiwa na watu wako na So penye tunaelekea ukiona nikikwambia hivyo,
Nako kwa altar. As in kuna dress code ungeingia nayo.
ungefanya kama mimi nishafukuzwa, nishaona pasi
So is that right ama hiyo ni kukuwa too religious?
aje?
Hiyo kuambia mtu venye atavaa nini.
Si ni kukua a lot of hii, si ndio nakwambia ni religious. Itaenda inaenda ikiisha. Manzi watu wanaenda kichanuka.
So mi saa zingine mi husema ukijua ni church unaenda, kuwa presentable. As in usivae venye itanifanya mi mwenyewe niko uncomfortable.
Kama uncomfortable, ifai.
As in usikuwe we ni mi nimekuja sawa, mi niko sawa.
That's why nakwambia penye tunaelekea,
Lakini we mdemu venye umekuja umevaa, mimi as a man, ukuwe we ni nani, hata ukuwe we ni pope, hata we ni nani, ukiona tu mtu amekaa in another way, utaanza tu kuthink in other ways.
pastor. That's why I'm telling you that that's why the reason as to why I'm saying very soon all this thing will be swiped away and watu watakuwa wanakuja hata uchi church na vitu kama hizo. It's because sahii inafika mahali hadi ukiona dem hata atembee na bra tupu utense ka kitambo, you feel nothing about So itafika mahali hadi church sote niambie, with all that you have seen, mambo yote yenye umeona by now, afu God amue tu kuanzia kesho ni pasi, mtu hata akuja akoaje utatense?
Uone ikiwa
Juu umeona a lot. Watoto wako chenye watakuja kuona in future si chenye wewe unaona. Mapasi wao mtoto itakuwa wa so inamaanisha watakuwa nakaa tunaonanga tukiwa Bible study, tuko Bible study alafu umeinvite mgeni, alafu unaona na
Itakuwa worse. Nikaa tunarudi enzi za kina Lot.
utakuwa unaona ati mtu kama mimi naonanga tukiwa Bible study kama jana, and then mtu anapiga simu ati halo, hey, na pasi anaongea
Ai,
atensa stuki because yao ni ikiwa big deal.
hata hizi excuse ende hapo nje.
Yes, anaji excuse but ana interrupt, ana hey, ndio anang'ang'ana na maviti atoke, but ako hey, hey. Na sasa hiyo simu yake inasikika sana, sijui nini, you get the inamaanisha itafika mahali mpaka kama sahii tunaweza
Basi hiyo ni wrong.
excuse ati
Sio ni wrong. Hiyo si ni kaa kukosa respect kwa watu wenye wako hapo.
sina nakwambia, so penye tunaelekea, so unaona vitu zinaenda zikichange, itafika mahali itakuwa wrong. Watu unaona, the evil tunaenda tukientertain, tunaenda tukizoea, tunaenda tukiwa used to an extent of, let me be honest with you, mimi nikigrow I believed that bangi, nikiona bangi ama nisikia ati huyu ako na bangi amebeba, wallahi singetembea naye.
Naenda kusema.
Hata si kusema, singesema juu ndaambiwa unahusiana na watu wa bangi wewe. So I used to feel like it was the most evil thing that could ever happen. Ama ati example, when I venye nilijibreak virginity, when nili break virginity, si ati nilijibreak, watu wata misunderstand.
Ulipigwa kitu.
Venye nilipigana vitu the first time, nilikaa like hiyo the whole week hata siamini ni mimi, na feel kai sasa watu wakaweza jua. But sai hey, ilikuwa because it was something that I never thought could ever happen in my life.
Self condemnation.
But saizi watu wanapiga watoto wa sahii,
Saizi umezipiga like nobody's business.
watoto wa sahii hata mtu anaweza pigana watoto ati si mimi naipiga, it's like
Sikia venye anakubali. Yeah.
Guys, I'm married.
Umekuwa kama Bansi aliniambia, Bansi kwa anasema ati yeye huwa haipigi nje, lakini ule girlfriend, si bibi yake, girlfriend yake huwa anaipiga kuua.
I'm a father of two. Mwenye wako naye girlfriend anaua kuua.
Hapo alijijustify, but siwezi mtetea juu si hii dunia si yangu, acha mwenye dunia ndo atadili na watu wake.
But you have dominion over it. Unaweza dominate, eh?
Sikatai, lakini sijapewa power kudominate over you.
Bible inasema
Tumeumbwa, mimi kenye na believe tumeumbwa done that we should.
So ulimwambia nini? Ulimwambia nini?
Ah, nilimwambia tu aache tu self justification, hakuna kitu kaa hiyo.
Oh, yeye alisema ako na ruhusa ya kugonga vile anataka.
Hakuna lukewarm.
Huyo mwenye ako naye.
Ati juu ako na mmoja. Namwambia kama hujaoa, Bible inasema ni adultery.
By the
Hayo ni fornication, si adultery.
sex is for the married. It's not for just anybody.
Lakini mbona watu wanaipiga hiyo design?
Do you know that sin is sweet, man? Dhambi ni tamu. Alafu I think hii meza yako pale naona iko.
Walai. Sijali, tuta control kwa editing.
So nini, sin is so sweet. It's the sweetest things to do, man. Because you see, let's just name it. Watu wenye masturbate, niko sure they enjoy it more. Watu wenye hufanya umalaya, they enjoy it more. That's why it's easy for you to be addicted out of something you really enjoy it. Inafika mpaka inapita limit, you can't live without it. So na sin ni addictive. So ukiona ikiwa addictive in anything. By the I'm a very good liar.
Kitu yote yenye ina uko addicted to it ni sin.
I'm a very good liar.
So kama niko addicted to my wife, hiyo ni dhambi.
Between your wife na church, which one do you choose?
Si church ndio inafaa kuwa kwanza?
Let's example, unafaa uende church na nakwambia leo wewe tuonge tu mpaka masaa yake.
Si unafaa ukae ugonge hadi masaa yake.
So that means if it's that way, then it's a sin.
No? Kuna hii ni kitu naweza taka nini? Kuna not unless alisema,
Nani?
sikiza, ni sitasema ni nani.
Alisema?
Alisema ni vibaya sana wife
Kuio.
kukunyima hiyo asubuhi ya Sunday, wife kukukazia ni vibaya juu utaenda church ukiwa umejam, si ndio?
Ufai unyimane.
True or false? So uta praise God in a clean heart.
Mi sijaoa, so sijui.
As in kitu iko. Ama akwambia yeye hajisikii.
Bible inasema ufai unyime bibi yako.
So sikiza, so kumaanisha si sacrifice hiyo siku basi kama ni wife, it doesn't take long, si ndio?
Na hafai akunyime.
Mnaweza chelewa.
Ah, kwani hiyo ni man minute man?
Hata ukuwe 5 hauwezi niambia ati mko hapa 1 hour, sijui 2 hours. Si mnaweza enda church afu mrudi basi muendelee. Hiyo tu ku mfurahishe aende praise akiwa sawa. So pia hapa hii side ingine kwa wife yako inafaa umtreat the same. Kaya anadai kwenda kuserve Mungu na huja satisfy wife yako ni wrong. Na the other way side, as in haita make sense. Unaelewa? Utaenda in pretense. Juu huku home kuna kitu umeacha ikiwa mbaya.
Okay, you see, hata hii kuwa topic.
Umeelewa?
Topic ilikuwa, yaani nasema cho tulikuwa tunaongelea ilikuwa, nimekuuliza tu kati ya your wife anataka na kwenda church.
Si hata topic. Ah, si ndio sasa ndio nimekuleta hapo.
Au umedivert to that?
Ah, si ndio sasa nimekujibu na hiyo. As in nime back my answer.
Oh, si ndio nakushow mi chenye najua kwa watu wenye wameoana. Okay, God amewapatia 6 days ya kufanya chochote che mnataka. Na God kwa hiyo one day yenye unakuwa nao anataka tu few hours. Then una feel like kama that day unafaa ufanye kitu fulani specific kwa church. Na ati wewe delay tena another umdeny tena those few hours ama few minutes ati juu ya kitu yenye unashindanga nayo.
So which is which?
Kwani si mko na self control?
Usijipatie fee, umwambie wewe kama hutaki basi niache. Uende utafute bwana mwingine. Of which haezi. Hata yeye ataona yenyewe in real sense this was just a little me. Hata reason na wewe. Ama mta reason pamoja. So I don't think it's advisable actually.
So huyo mtu alikuwa wrong.
Huyu ako wrong sana. Che najua tu ni Bible inasema usinyime bibi yako na bibi yako afai akunyime.
Ama there is time for everything. Hii time ya kwenda church.
Hata pia kuna time for everything, but kuna part ya Bible inasema ufai unyime bibi yako na bibi yako afai akunyime hii kitu.
Wenye unyi maana sasa kama punishment.
Eh? Ati?
Wenye unyi maana kama punishment.
Hao si wako sawa tu bado. Juu sasa hao nao si ni wakali. Kuna watu nyimana kama punishment.
Aya. Sema nimekuwa nikinyimwa ninanyimwa. As in I'm knocking, I'm knocking, I'm knocking. Hakuna kufunguliwa. Is it right for me to go knock another door?
Nyumba yako iko na milango ngapi?
Hmm?
Nyumba yako iko na milango ngapi?
Kimoja.
Sasa unafaa kuwa na mlango back door.
Hii kuna back door. Kuna hii ya kitchen ya huko nyuma ya.
Exit. So unataka ukinyima huku uende ubishe kwa kitchen.
Kwa neighbor.
Ah. Well, guys, I'm not married, man. I'm on the process of getting married, so I can't talk about.
Sujibu. Aya, tumeenda tumemarry kwa church.
Hatufai tuongee kuhusu marriage. Eh?
Tumemarry kwa church as in umemake it right under God, as in hii marriage.
One, two.
Tumemake it imeblessiwa na God nini nini nini, si ndio? So nika umemake agreement, nika sasa inaitangwa aje? Nika umemake covenant.
Umevow. Umevow.
Umemake covenant na God, si ndio?
That.
Utakaa na huyu mtu for better for worse na kila kitu. Alafu sasa ifike ile time yenye unafeel, "Eh, huyu mtu amenikausha mbaya."
Njwanga.
Useme uende sasa, acha basi hata niende ni buy for today, ni release yo pressure. Alafu nirudi niendelee na life yangu.
So what's the question?
Huyo mtu amefanya kitu mbaya.
Guys, we are not here to justify sin. So let's change the topic because we think we are getting more diverse.
Ah, hapana.
You see, for example, kuna time kwa genealogy ya Christ kuna msee fulani alikuwa anakataa kufanya kuna a queen, like kulikuwa king alafu, ama sijui ni minister ama whatever.
Hizi ndo vitu watu wanataka kujua.
Kulikuwa minister fulani, tutumie jina minister. Alikuwa alienda place fulani, alikuwa anaenda kukuria modo nje kwa streets. Alafu kwa genealogy ya Christ, huyo jamaa ndio alikuwa amebaki yeye, sijui na dem fulani, sijui ni Naomi ama ni nani. Then akaona we huyu ndio hii genealogy ya Christ, alikuwa mfalme by the way, ndio genealogy ya Yesu iendelee, then acha niende nilale na huyu. So akaenda akamtime ile place yenye endanga kutafuta kahaba. Ujue ni a married person and fellow. So I think, let me tell you one thing, you can do anything and everything. Unaweza fanya umalaya, unaweza fanya everything, but it's not as important as you following the heart of God. Ama it's not as important as, example, me, I like it, I love my church because naendanga nishaikuwa kwa sin, then nikafeel, oh my God, what I've just done, what have I just so, alafu kwenda na imagine unaambia upasi ukiwa, oh my God, oh, nini, anakwambia that's not important.
So ukishaokoka, na sasa ushaokoka.
Si important because who are you? Who is QP? Who is fake Jamaican? Fake Jamaican, before God, you are evil continuously. God does not expect anything good to come out of you. Get the point? Anything good. Ni kama hivi, ukitarajia mtoto wako anaweza fanya anything, akipasua hii glass, you won't mind. But kama utarajia fanya, utampiganisha na ukuta.
Like kuna place akifika una feel ai hata wewe hapa.
So sisi ndio tunakanga tuna feel God does not expect us to do such things. Sisi ndio jiulize.
Na si ati tuna
We are not
advocate for sin.
Yes, we are not advocating for sin. What we are doing is we are trying to show who you are in a humanistic nature or in a humanistic way. You are just evil continuously and nothing good can come out of you.
So tuseme hiyo sin ukisha
So wewe hata kama umeoa, unaweza enda ukufanya ukahaba, unaweza jipata umefanya.
Na hiyo itaharibu relationship yako na Mungu, but itaharibu relationship yako na watu huku nje.
So the difference between relationship yako na wife. Na wife yako akaweza jua.
So kumaanisha sin hai punguzi salvation yako.
Haiwezi.
So ina affect to, inaku affect to in the earthly realm.
Bible inasema nothing can take you. Bible inasema nothing can take you, can separate you.
Separate us from the love of God.
Alafu inasema example.
Hiyo ni verse gani?
Acha nikuonyeshe. Wi-Fi please.
Swanet. Zimeng'am. Mezon.
Sasa acha nikuonyeshe.
Iko wapi?
Nakuambia saa hii. Iko tufungua Romans chapter 8 verse 31. Chapter 8 verse 31 to 39.
Romans
8.
iko wapi?
Second ama New Testament.
Romans 8.
Romans chapter 8. Acha nikusomee from verse, acha tuende.
Verse gani?
Oh, sorry. Chapter uko ma 30 something inakuanga huko chini.
Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Who are in Christ Jesus. Endelea.
Because through Jesus Christ, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. For what the law was powerful, for what the law was powerless to do because it was weakened by the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of sinful flesh to be a sin offering, and so he condemned sin in the flesh, in order that the righteous requirement of the law might be fully met by us.
38 ama 39? 38 inasema?
Huko ni mbali.
Wewe ulikuwa wapi kwani? 38 inasema, acha nisome tuone kama ni hiyo.
Huko juu. For I am convinced that neither death nor life, neither angels or demons, neither the present nor the future, for any power, neither height or depth, or anything else in the creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ.
Inasema for I am Which is in Christ Jesus our Lord. Unaona, umeget the point? So if kwanza inasema, what do you know angels? Kuna pe inasema, just imagine the power of this word.
For I am convinced that neither death,
Sikia, death nor life nor angels nor principalities nor power.
neither angels or demons, neither the present or the future, or any powers, neither the height or the depth.
Things to come or present. Hata yani hakuna kitu or other creature or you are, kama angel haiwezi kuseparate, usherati inaweza. Sijui kama get the concept.
I get.
If death, kama kifo haiwezi kuseparate kifo na the love of God, what about kunyonga? What about kutei, kuvuta ngwai?
Yes.
Because that's unaona Bible inasema uzuri wako ni faida kwako wewe mwenyewe na kwa rafiki yako.
Mtaweza kuishi vizuri na kwa amani.
Mtaishi vizuri na yeye. Seme if mimi ni mkarimu, ndakubuyia chocolate. But if mimi ni mchoyo, ndakunyima maji. So ni disadvantage kwako. But nikuwe mchoyo, nikuwe mkarimu, nikuwe mwizi, nikuwe gaidi, nikuwe nini, it does not do anything before God.
Lakini si ndo ukuwe hivyo lazima ukuwe ninapenda kila mtu.
Ati?
Ndio niweze kukusaidia lazima nikuwe nakupenda.
Adui yako upate amegongwa pale na gari, mtu mnachukia na anadedi, utamwacha hapo?
Unajua kuna difference. Mi sichukii mtu. Chuki ni word heavy sana.
But unaweza chukia mtu.
Mi sichukii mtu. What you do,
That's why nimekwambia huwezi kaa useme
sikiza, mi what mi na believe ni kuna difference ya kulove na kulike. As in, you can love everyone.
kuna difference ya love and hate.
Love na like ziko side moja, lakini kuna tofauti.
Like is a bit lighter.
Naweza kuwa na kulove, I love you but I don't like spending time with you. As in, sijui kuna get na feel kuna saa naweza kuambia aje.
Do you know, Niambie leo nielewe.
Kuna ule mtu una feel mi nakupenda lakini sipendi vibe yako. As in energy yako mi sijui hujaifika ile point una feel as in huyu msee mi sijui nini alinifanyia lakini huwa na feel hapana.
Upendi tu vako zake.
Humchukii ama hujaikosana, una get. Do you know that is not wrong? That is totally accepted. Difference ni kuchukia mtu. Juu dan the moment nimekuchukia, hakuna kitu siwezi kufanyia.
Na kuget.
Una get? Lakini tunaweza kosana, sikuchukii but I don't like how you do things. So hata uingie kwa ngori ndakusaidia juu niko na love. Una get? Lakini kana kuchukia dan uingie kwa ngori hata nachimba hiyo shimo ama naficha hata spade ama nakurushia mchanga ndani ya hiyo shimo. Una get?
Eh.
So me for me wana believe the biggest ngoja.
Hebu soma Romans chapter 9 verse 13.
So me wana believe the biggest thing ama the biggest kitu ile kubwa Mungu anatakanga tufanye hii dunia, kupendana sisi wote. Na kuna time nilikuambianga
Sikia Bible inasema, sikia Bible inasema hivi, sikia.
kama watu hawachukiani.
As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated.
Nini mara moja ametumia jina kwa Bible?
Ati? Ni mara mingi ndio hii tena Malachi chapter 1 verse 2. Mara mingi sana. God alikuwa eh? Na ujue ni Jacob, ni Esau. Wewe hata hujaandikwa kwa Bible.
So si ni ule mwenye alikuanga aliiba nini?
Brother ya Jacob.
Mwenye aliiba, mwenye mama yake aliibia siri.
Si Jacob, Jacob ndiye aliibiwa siri na Mungu na mama yake from Esau.
Oh, akachukia Esau juu ya kukuwa mjinga juu ya alisacrifice nini yake
Na ujue hakukuwa, si ati juu alikuwa mjinga, hata hakuwa amezaliwa. Hakuwa amezaliwa. Si alikuwa kwa tumbo ya mama yake.
na akamchukia.
Eh. Kwanza akasema I hate.
Ai, wewe wacha.
Na si once amesema, si twice.
Na wewe alimchukia juu ya nini?
For his own goodness.
Whose goodness? God's goodness.
God's goodness. Alifanya hivyo. Imagine alisema
So kumaanisha yetu hata before azaliwe alikuwa watu washa perish.
hata hakuwa amezaliwa, imagine. Eh, hakuwa ameperish. Okay, unajua ni kama nakwambiaje? King Saul. Did he go to heaven?
I don't know.
Question of another day. So, yes, he did.
Did he? Jibu tu alafu uta eh?
He did.
Why?
Sijui is a saint. God never works with anybody who is not a saint. Example, ni kama kuuliza nani Cain, did he go to heaven? Yes, he did.
Yeah. Na aliua bro yake.
Mtu mwenye tu akwenda kwa Bible, heaven kwa Bible ni Judas.
Juu ya? Ah, nyi wacheni ba.
Siko kwa Bible hapo. Angalia blessings zenye Cain alipewa from the Bible. Cain alifika mahali hadi unaona hizi vitu za ati kingdoms zote zilitokana na Cain. Yeye ndio ya kwanza kuunda kingdom, kuunda ati vile tunasema ati county, nchi fulani, hizo zimetokana na Cain.
Lakini najua naona kuna teachings nimesoma soma. So sijui kazi zinaweza kuwa right na watu, but imepreachiwa hadi kwa machurch, so mwenye alipreach ninamtrust. So hata kama hufai kutrust binadamu, unaweza kuwa umelaaniwa. Zin tuseme kuna some truth. Naona ile wale giants wenye wali fight na David. Do you know they are ni generation ya Cain
Wenye walifight na?
na David. Zile giants zile.
Is it biblically proven?
Yes.
Why? Wapi?
Ndakutumia. Nitaenda niangalie notes nikutumie. That ile time David nani Cain alicastiwa akaenda. Si kuna zile fallen, si kuna zile fallen angels zilishuka.
Cain.
Hizo ndo zilikuja kukua giants.
Hiyo hata sidhani.
Zili having sex na humans.
Kuna time, hiyo si time ya Cain.
Umeelewa? Ni hiyo time. As in hiyo
Ni time ya nani, Lot.
As in hiyo generation ya Cain.
Ndio ilienda ikakuwa.
Juu huko ndio sasa walianza saa kucommit hizo masin na nini, umeelewa? Hizo ma adultery, fornication. Hao ndo wakaanza saa kutengeneza hizo magun. Hao ndo sasa walikuwa na hizo mambo ya kutrade na nini. Hao ndo walileta hiyo like. Unaona sasa hii kenye inaendelea saa hiyo mambo ya AI. Unaona hii mambo yenye unasikianga the elite family wenye wana control mpaka economy na nini.
The 300.
Hao ni descendants wa hizo family. Hao ndo walianza kuleta like unapata like hii familia ndio wale wako na nini za gun kutoka kitambo. Umeget? Wako kwa hizo lineage.
Me, I don't, mi sijui.
Like si unaona ndakutumia uende usikize.
Oh.
Like ni kitu mtu anaweza sikiza useme wa hii mambo hii vitu ni
Okay.
ndakutumia usikize alafu tukirudi utaniconfirmia. So alikuwa anasema hizo ndio sasa unaona like wanaweza kucontrol the world. Umeelewa? Juu walikuwa consumed by the world. Umeelewa? So tunaonanga saa hao ndo like hao ndo wameshika part fulani kani education, au wameshika part fulani as in kani medical, umeelewa?
Medical.
As in wako the best at it. Juu hao ndo walianzisha hizo time, hao ndo walianza kuzidiscover. Kama ni gun kujiprotect hivo from other ama kwenda saa kuiba sasa land ama food kwa nini za watu wengine hivo. Umeelewa? Ndakutumia usikize uniambie kama ni ukweli.
Hebu utanitumia tu.
Ni pasi prominent unajua, lakini sitaki kumention tena ikuwe ni nimekosea, lakini ndakutumia uende ucheki. But nikitumia nimekuwa nikifuatilia na at some point na feel ni ukweli.
Yeah, I think the world, unaona the knowledge or the unaonanga nani Mr. T anaongeanga na feel. You see wisdom yenye iko ama knowledge that is around, it's so complex that sisi hata che tumestudy is just a drop.
Unaona kitu kuna boys tulipatananga na yeye ni plug. So tulikuwa tunaongea na yeye akiniuliza kuokoka nini, kama mimi kuokoka ni kupenda wasee.
Ukamwambia hivyo?
Mimi personally as in si nisha believe, as in nisha believe na kila kitu. Afu akaniuliza najua na tafutanga wasee wapi na God wapi, naambia mimi mtafuta kwa watu. Juu the moment hata si kwa watu, like naona saidan ukitaka kwenda tao utapata direction. So nikamwambia nikitaka kujua Mungu atani direct kwenye nataka kumjua. Na mara mingi wanakutuma kwa wasee. Sijui kama correct, si alinituma kwako na ndio unapea watu word. Na ni nyinyi nasaidia, si mimi najisaidia, mi niko sawa. Sasa kusema
Sina kusikiza. So unapata nini from people.
Ni correct ama niko wrong ama ni kulingana, lakini najua sio ni kulingana na mimi.
Unajua, can I say something?
Eh.
There is example, acha nikwambie kitu.
Juu pia Mungu akitaka kukusaidia anatumianga the same same people.
Let me tell you one thing. Eh? Mimi huwa napatana na pastor sometimes nikipreach, and then some of the pastors talks as if kuna Mungu wako
Na wake.
na kuna Mungu wake na kuna yani ati Mungu ako, but you just have to believe him the way you want to believe him, or you come with your own way of believing, of which I normally don't argue with them.
Believing.
But chenye mi wanauliza ni hivi, example, what is 1 plus 1?
Two.
2. Let's say example, hata utumie logarithm, sijui ma mathematical zingine zile complex kabisa to prove that 1 plus 1 is not 2, and then mtu akuja akuwekee the same weight, the same color, the same everything, one item of the same everything, quantity, quality, nini, everything, na kupatia ingine photocopy ya hiyo, then umwambie, akwambie ati uprove huyo mtu with all the education ama wisdom yenye akona, atry kuprove that 1 plus 1 is not two glasses, one glass plus one glass, then what do you think?
11.
Will he be right or wrong? It's according to him.
Wrong.
So Obviously, venye mi najua it will be wrong.
Nimesema wrong.
Depending on what are you trying to prove your word with. You see, there are those people who believe that utakuwa umeokoka, unaamini Yesu ni Bwana, unaamini alikukufia msalabani, lakini lazima uombe msamaha. Ati juu, oh, ati tunafanyanga makosa kila siku, ati oh, Bible inasema we die daily. Kuna part zenye Bible inasema ati lazima uombe msamaha. But do you think it's the truth? Then if it's not yes or no, then why do you think that these people iko hivi? It's because number one, they don't deny themselves. Before God, you have to deny what you know to get what he gives to you or what he tells you. Because many of the times, kwa nini Bible mbona inasema Waisraeli wanatoka Egypt wanaenda Canaan na wakaumwa na nyoka ya shaba, wakaambia ukiumwa usiite beshte yako daktari, my friend. Usiapply wisdom yako, acha mambo mingi.
Angalia hiyo nyoka ingine.
We angalia tu, ati we imagine kuumwa bele uangalie, unaangalia tu juu upone.
Angalia ile nyoka na uamini ipone.
But these pastors, I'm being honest, they don't want that. Wanataka wakiumwa na nyoka, they use their own experience.
Waende kwao.
Ati yo 201 niliona mtu fulani ikafanyikia hivi ikakuwa hivi.
Alafu ingine pia lazima use logic.
Hey, like these people,
Si ati mtu amekatwa alafu unaomba ati hiyo damu iache saa kutoka afu hiyo kitu ya iheal.
So ukiumwa na nyoka unafaa ukimbie hospitali. Si ndio? But kuna watu wenye wanataka ati akiumwa na nyoka, let me tell you one thing. Since the si ati hakuna uponyaji, but haikuangi venye huwa tunaiput. Si ati hakuna blessings from God. Hakuna mtu mwenye sahi anakuambia ukweli. Kama ukweli kuna mtu QP, fake Jamaican. If there is somebody who can pray to heal people, aende Kenyatta, aombe watu 1000 wapone.
Wagwan. Ombea watu.
Unaget? If truly kuna mtu mwenye anaweza fanya vitu kama hizo, but what's the difference? The difference is if we try to exalt those works, those are works, then we call God a liar. Umeelewa? Yesu alikuwa duniani, aliponya watu wangapi? They are numbered. Ni very few people.
Lakini najua the same
But juu main agenda yake haikuwa kuponya watu. Main agenda yake, ngoja nimalize ndio usini divert.
kuna mtu alisema he did a lot of things, ni venye saa zingeweza kuwa documented.
Main agenda ya God ama ya Christ haikuwa kuponya watu. Ilikuwa kuwasave wote wale wagonjwa.
Hiyo ilikuwa tu by the way.
Ilikuwa tu just a by the, ilikuwa the key thing.
Plus acha nikwambie sasa, ngoja, si yeye aliwaheal.
Main point ilikuwa waokoe waende heaven. Nani aliwaheal tena?
After every angalia ile time ule mdem alimgusa, si alikuwa anaenda kufufua mse mwingine, si ndio? Lakini akasimama juu ameguzwa.
Akasema anasikia nguvu zangu zimepungua.
Akamwambia, "Nini imekuheal? Nini imekuheal?" Yes, ni Christ amemheal, but nini iliheal huyo mdem? Alimwambia, "Your faith has."
Healed you.
So kumaanisha yeye hata mara mingi si lazima imani yako ikue kwake na itafanyika.
Imani kwa nani?
Lakini sasa lazima ukuwe na imani.
Ako home.
Hmm?
Ni jirani. Unamjua?
Lakini si lazima ukuwe na imani.
Lazima ukuwe na faith. Nothing that you can't get anything from God without and ni kama kuendea pesa kwa ATM bila ATM ama bila fingerprint yako.
So kumaanisha vitu mingi si ati yeye alikuwa ana intend kufanya, ni faith za watu zilifanya afanye. Faith za watu kwake.
Azingemchange.
Nini?
Vitu mingi Yesu alifanya.
As in, yeye haikuwa ni kama Saida nikuwe naenda Wangige, hiyo ndio aim yangu ya kwenda Wangige, si ndio? Tuseme tu mi ni Christ, si ndio?
Huwezi sema hivyo juu huwezi surprise God.
Ngoja. Nasema tuseme mi ni Christ, tuseme tu example, si ndio?
So alikuwa anapita akiwa shughuli zake, mtu akamshika tu, atiwa anapita hivi watu wakatokea wako njaa.
Tuseme
Before hata amke asubuhi aende, Si unasema haikuwa ni faith zao zilikuwa zinam forward towards chenye anafaa afanye.
Si hivyo, wewe uelewi. Like susikize. Like haikuwa like sio ilikuwa the main intention yake. Naona kama umesema intention yake ilikuwa kusave kila mtu, si mtu mmoja.
The universe, eh.
Si ndio nasema like say for example, nafaa kwenda Wangige, si ndio? Ama nafaa kwenda tuseme Ngwaro. Lakini along the way Unapata tu kuna mi sikuwa nihusike nayo, lakini juu wewe uko na imani kwangu na uko na hiyo shida, as I go unakuwa blessed through it. Sijui kama una get. Si ni ka hivyo sana ndo tunaweza sema.
Nilikuwa na majampa kali kali ni moto.
Mambo ya dunia tu tutaziacha huko.
Sikatai, lakini unabaingi wapi hizi vitu?
Nikipatana na ndakuplug, anaitwa Gift.
Ni kali? So, okay.
Anaitwa Mana Gift.
Let me ask you one question. QP. I've seen watu wengine, unaona mtu amezaliwa kama tutoi. Unaona katoi. Kwanza wazungu napenda kuzipost haki. Unaona mtoto amezaliwa, oh, nini nini, ako like 3 years, 4 years ama 5, 6 maybe. Ati ana battle cancer. So unaona hizo vida YouTube, unaona katoi kanaongea na huruma, the process hiyo yote ya naenda OC, wanaonesha zingine akiwa OC, picha zake. Kwanza kuna mwana follow aki hadi namhurumia. Ako OC, kesho anaamka asubuhi ati "Oh, today I'm well, Jesus has healed me." But amefanywa chemotherapy, amechange.
Lakini amepona.
Amenyolewa kipara. Tena after some time tena unamwona after few weeks tena amerudi kwa bed anasema, "I believe in God, God will help me."
Amerudi.
Alafu kuna sasa sisi sasa majogopae. Tuko huku Africa, we just do whatever we want. Unatei, unafanya nini, unafanya anything. Unaget? Na still ngori kai haiwezi kupata.
Why?
Si ndio nakuuliza, so what do you think? What do you think if truly God angekuwa na reward kila mtu kulingana na matendo yake, ama angekuwa anapea mtu chenye, as in ukitenda dhambi unapata hiyo punishment yako, venye how many Christians feel like, si angekuwa ameheal huyo mtu akuwe na bigger testimony ya grow, afanye nini, ya preach more? Ama huyu mwenye anafanya hiyo, angetoa hizo ngori za huyo mtu yako nazo aletee huyu mwenye anasumbua kwa Afrika. But do you know what am I trying to tell you? I'm trying to tell you this: uzuri wako na ubaya wako haina any effect. Iko na effect kwako.
Ukisha kubali salvation ni hivyo.
Haina any effect. That's the point of today. Like, watu wakae tu wajue all this that guys you are doing, ati kutry kutoa sadaka mingi, man, sijui sacrifices for what, sijui nini, ati unajaribu kupingana sijui na mashetani za kwenu ushago. It's a lie, man, it's a lie. Follow the truth and the truth shall set you free. Then what's the truth? That Christ came, died for your sins, and he said, whosoever believes, if you believe, utaenda heaven. If you don't believe,
Lakini umesema kubelieve ni hakuna, kubelieve ni kitu bure.
as in, it's not, what I meant was kubelieve is not burden, si kitu kubwa.
So umesema it's nothing.
It's nothing because there are those people, venye saa tuna preach hivi, nikakupatia example, nikakwambia hivi tuna preach hivi, utashare ama tutapost, uko na 1000 subscribers, only 9 watawatch.
Si nine.
Example, nasema example, si wote, ama only 5000 watawatch.
Ni kadhaa. Na mwatch wase na like, comment and subscribe.
Mwatch na mlike. But now my point is, kwa watu wote wenye watawatch, there are only few chosen wenye watawatch mpaka mwisho.
Many are called but a few are, many are called but a few are chosen.
Like that's what now we call salvation. It's everywhere. Many are called.
Everyone is called, but only a few are chosen.
Kujeni, everybody is called. Then how are they chosen? Through their faith.
Sasa ukiniambia hivyo ndo sasa umeiweka in a way sijai nini.
See, through their faith. Ni kama hivi. Acha nikuulize. Sasa tuko podcast. Tuko watu 15 hapa. Then MP akuja ama governor. Atuambie, aniambie mimi. Huku kwenye mko kwote 100 kilometers ni zako. 100 zinaitwaje? 100 acres ni zako.
Yeah.
Si ndio? Alafu mwingine aambie kila mtu, wewe kuanzia hapo wenda hivyo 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 100 100 100 100. Saa hii mimi nianze kuweka fence. Na ujue kuna watu wanaishi. Si life iko normal, si tuko kwenye tuko. Then mimi nianze kuweka fence. Wewe useme ai 100 aje na watu wenye wanaishi ndani, ai uongo, hiki jamaa kinatupima 100 aje, kwani yeye ni nani nini nini, unaelewa? So the information is for everybody. But whosoever believes ataweka shamba yake fence.
Kukuwe na mtu kusikuwe na mtu.
Si umeambiwa, God amesema your sins and iniquities I will remember no more.
Hiyo si shida yako. As in, Kwa hiyo shamba kukuwe na mtu, kusikuwe na mtu, hiyo si shida yako.
Wewe uweke fence. Si shida yako. So wewe ushaambiwa ni yako na governor.
Yeye amekwambia ni yako
Na ni governor tuseme wa Nairobi ama Kiambu. Na yeye is in charge.
na amekupea hadi title.
Iko kwa nyumba kwako kwenye unaishi. So it means if you believe, utaanza kuweka fence. If you don't,
So kwa hiyo kuweka fence ni kufanya nini?
utatake lightly na uende. Ataanza
Hiyo kuweka fence ni kufanya nini?
It's a way of showing that you have believed.
How?
You umeipartake. So umeanza kuweka fence, umebelieve.
How?
But
Now, sasa as in hiyo kuweka fence sasa, like unaweza i-apply aje in real life?
okay. Okay, there is the loyal families in this country. Wako mpaka wamechorwa mpaka kwa pesa. Akwambie, eh?
Walikuwa in this country.
Tuseme walikuwa, si ndio?
Yeah.
Akwambie ama Kenyatta family. Let me just be direct. They own a lot more than what we can imagine. Then akwambie, andikisha account number yako nakutumia 1 billion. Si ndio? So how do you believe him? You believe him because you know who he is.
Kuandika.
Unaelewa? So haezi kosa.
As in haezi kosa hiyo 1 billion.
Ye ni nani? Ye ni Uhuru bana.
So ukianza kushuku utaandika.
Utaandika. So ni the same. So si mwanadamu alisema,
Ama utaanza kukua kama Paul uandike alafu ukose kupeana.
si mwanadamu alisema ati whosoever
Kama Peter venye alitembea juu ya maji alafu akaanza kushuku akasink.
akaanza kudidimia.
So kumaanisha unaweza andika alafu ukose kumfikishia.
So inamaanisha if Yesu ndio amesema whosoever believes shall not perish, then that word is so powerful. But if it's you telling me, it's nothing. That's why unaona ufai upreach without word, ufai upreach without proving it from the word of God. That's why unaona, so unaona tukiongea, tukiona nini nini, tunaingia kwa Bible tunaone.
Kuna reference.
Kuna reference. So what am I trying to tell? I'm trying to prove you that chenye nilikuwa sema sikuwa namaanisha ati sijui ati usipo believe, ukibelieve, ati kubelieve ni worthless.
Najua mi hujanijibu as in like sana kuambia aje. As in sasa hivi umesema unaanza kujenga fence. Nisha believe, si ndio ameniambia niko na dominion of everything on this earth, si ndio?
Maono.
So kuna mimi niko na dominion, how do I start ku dominate on earth? Like sijui kunaelewa. Sasa hiyo ndio kama ku build sa hiyo fence. So how? Like unai apply aje?
Okay. Number one. Kuna huu mkimbiaji anaitangwa nani?
Kemboi.
Huu mwenye Kipchoge.
Kipchoge.
Keino. Keino? Si anaitwa Kipchoge Keino.
Yaani mshenzi.
Kipchoge?
Nwakino.
Kipchoge alitoka rural kwa ushago. Akaanza kukimbia akafika huku. Akakuwa sponsored akaenda majuu. Uliona picha ati anatembea huko?
Tutanini iko hapo, watu watatunini sana juu ya kusema hivyo.
Watu si wali ngoja kwanza. Watu si wali sisai wazungu. Uliona ati akitembea wazungu wanamjalia.
Watu watatujudge.
It's just a decision. That's part of showing that he has a dominion.
Like ali
Ashaanza alifuatilia chenye alikuwa afuatilie keenly.
embrace. Ali embrace.
Aliembrace, yeah. So in real sense, it's not all about kujiangalia ati ni nani, weaknesses zake, alizideny zote.
So believing, kumaanisha believing in yourself ni kuembrace the image of the person unajiona ukiwa.
That's one of it.
So that's believing in yourself. Like, hiyo mwandike chini na mseme by mimi ndo nilisema.
1, 2.
Si so ni correct kusema hivyo.
Kusemaje? Believing in yourself,
Nika ku believe in the person unaona.
the better version of you.
As in ile image inakukujianga of who you're supposed to be ama where you're supposed to be. So you know, like ukibelieve in utakuwa that image through. Unafaa uweke through.
Christ.
So hapo ndio inafaa I can do all things through. Nikuwe niko na nguvu, sina nguvu, I can do it.
Through Christ.
Nikuwe niko na so lakini ni noma.
Nini noma tena?
Dan kuna mtu alinishow, wacha kutumia tenje.
Nini anani? Ni dhambi inaniita.
Eh?
Ni dhambi inaniita.
Eh, enda kasusu.
Siwezi kubali kuendea dhambi.
Ah, na nitamute tu vitu twingi sana.
No. Leo itabidi leo mute. Ati kuna mtu alikwambia?
Hmm?
Kuna mtu alikwambia ni?
Nishasahau. Umeanza kutumia simu nikasahau.
Nimeona unacheza na saa nikaona nitumie kwanza simu nikupee time.
Ah, hapana. Kuna sijui kama ni anxiety.
Sugar rush.
Si sugar rush, ni anxiety. Nikiwa na anxiety nafanyanga tu vitu twingi. Niende si tunaambia tufai kuwa anxious. So si believe in God.
Hufai kuwa?
Anxious. Do not be anxious about anything, but in everything.
But in everything.
Sinakunga Philippians.
Philippians.
Hey, inakaa hiyo text imekuchangamsha uko happy.
Ah, niko na furaha. By the way, acha nikwambie, furaha yangu si anything. Imagine of, Have I ever gave you my story? But wewe najua unanijua vizuri. By the way, I had nothing to bold about. Yani
Najua kwanzia huko kwa unge mko chini.
sikuwa, yani mimi, unaona mimi, let me tell you one thing. Ningekuwa sina salvation. Kama singeiokoka, yani kama singei get the knowledge of the truth, ama kama singeikuwa na faith in Christ, bro, ningekuwa the worst person ever. Ningekuwa mtu mwenye, ningekuwa worse kuliko watu wenye wote tunajua tuligrow nao sasa wako worse.
So salvation ilikuchange.
Mimi sina kitu ingine yenye ningejivunia. By the way, sina bro. Mi hata sina, like kila, by the way, honestly, I should
Hata ule mnyama ujivuni.
si, as in hizo zote zilicome through Christ. Imagine bro, sina. Natakanga siku moja nikae tu chini, nipeane tu testimony yangu tu, nibonge tu, yani niojiwe, wewe unaonanga aje Christ amekutoa wapi? What can you say?
Sasa next time utupe testimony yako basi.
Like a lot has happened, man. A lot has really, really happened.
So tupe moja. Moja crazy.
Imagine kubaiwa gari na mtu mjui na mjionana.
Nani alinishowengi nikaona ni chocha.
Imagine kubaiwa gari na mtu mjui na mjionana. Ka si God ni nani?
Na ulikuwa ume pray for it.
Like that was my biggest dream. Nilikuwa tu nataka tu kuona gari, man. Just to own a car. Si God aka come through yani a way that I could not even explain.
Alafu badala ya kubeba watu mkienda kanisa unabeba tudem na tupapia hapo mbele.
The point ni niko na gari.
Si wenye unabeba.
The point si yenye nabeba. But one thing I know, God, Mungu mwenye anaokoa anaweza kufanyia anything. Bro, ndio nipate salvation, nilikuwa nalala
Ulikuwa una need hiyo gari hiyo time.
sana, nilikuwa jobless. Mi nilikuwa nalala Monday, naamka next week but one, like Monday. Like na prepare watu waende shule na nyumba ya mabati na yani I don't know what I was doing in the house. Nilianza, like example, my mom used to go to work, let's say example kama leo Monday asubuhi, si ndio? Anaenda anatuambia ikifika weekend anatuambia leo sikuji. So na prepare watu wanaenda shule, nabaki nimelala, nashinda kwa nyumba, hata sijui na si nyumba bigi. There was nothing that I was doing. Hata sikuwa napenda TV ama anything. Nalala, naamka, jioni nafika, kesho hivyo tu. So I used to cry. Si tuligrow wengi, so tulikuwa na madouble decker. Room tumejaa double decker. So mi nilikuwa napenda kulala juu, asubuhi ikifika naingia huko chini juu ya joto.
Wakiwa wameenda shule.
Wameenda shule, so nachukua blanketi zao wengine zote naekeleanisha naingia katikati. My guy, you guy, my guy.
Joto na kilio.
Na kilio bro, na kuna stress. Sasa hiyo ushanyonga, ushachoka. Yani you have nothing else to do, man.
Ulikuwa unanyongeshwa na nini?
Serious.
Ungeomba na unaacha kwa nyumba peke yako ama una si unaomba mdem?
Ati ni pray. Sikuwa na mdem, sikuwa nafikiri hizo vitu. Mi nilikuwa najicondemn.
Ama ulikuwa unaona una you are not worth of having a woman.
Okay, niliendanga high school.
Ama walikuwa wanakukataa?
Niliendanga high school. Then one day mtu akaulizanga, akasema, we, kile kijamaa kina masturbate. Kinapenda kumasturbate kwa door, man, kiubo. So mimi hiyo curiosity ya kutaka tu kujua kumasturbate ni nini.
So hivyo nikaanza kufanya ma research, masturbation, nini nini. Nashinda namuuliza, "Wei, aje?" Juu nishaisikia hiyo word but haikuwa common. So ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. I don't know how it came to happen in my life. Buda, nilikuwa na nyonga kama mara tano peke yangu in a day.
Kwa piga nugu. In a day.
Mara tano, sita, tano in a day, man.
Nini nakumotivate sasa?
Sikuwatch maporn, man. Like life ya mtu ni change, bro.
Haukuwa na watu na
Nilikuwa na ka Nokia Xperia.
Hakuna watu wa Kenya, as in wa Afrika ama maneighbor ulikuwa unajua tulikuwa unatumia?
Mi sikuwa napenda madem, sikuwa napenda kutoana chini. Nilikuwa naogopa.
Ulikuwa shy?
Ah, niligrowingi, kuna time yenye nilikuwa growing, nikiwa high school. Nishaenda high school, nilidropingi first school, second nikaenda mixed school, alafu there was a time tulikuwa tunaambiwa story ya reproductive system, ati mademu hunyesha. So nikaanza kufeel like what the fuck, yuck. So sikuwa imagine nikiingiza kitu yangu hapo kwa kitu inatoa damu.
Kwaona tu ni heri unyonge.
Sasa I never used to like girls.
So after ume research, unajua nini huyu jamaa amefanya, ukaenda ukatry.
Nilianzanga kuwatch porn hivyo. As in, I don't know, sikujua. I never knew.
Huku ukijipata hukujua hapo. Ukifika hapo.
Sikujua, sijui hiyo process ilichange aje. By the way, mi try kustudy what happened.
So do you think ulikuwa possessed?
Possessed na?
An evil spirit.
By the high chances nilikuwa possessed na the devil. Because I did something that I never saw someone doing and I never ever imagined about it.
Imagined yourself do it.
Yeah, because it just happened. Na nakwambia ilinipiga for I think, I don't know how many years. So I'm a living testimony. A lot has happened. Mi nishaikaa hivi, tuko Ungem. Najua unajua Ungem vizuri, uligrow huko.
Unajua onge mpoa.
Manze mlikuwa malandlord wetu, man.
Ah, wewe unachoma bana.
By the way, this dude is a landlord Kangemi.
Ah, wapi jo?
By the way, acha nikwambie.
Not me, my wazazi, si mimi.
Acha niseme. Sasa acha nielezee sasa. There was a time.
Mimi natafuta yangu sahi.
There was a time kuna boy fulani anaitwa Pose ama Gordon. Gordon was my best friend. Brother yake alikuwa anaitwa Newton.
Ai, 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 ai.
Sijui alikuwa brother, best yake alikuwa anaitwa Newton hivi, alikuwa anatoka majuu anakuja, alikuwa akanga The Rock.
Hiyo boy alifanyanga nani alikuwa anafanya job.
But nani alitesa?
Alikuwa anamtumia mado.
Gordon alitesa.
Hadi sahii ako on.
Gordon anatesa.
Si bado huyo boy ako Ethiopia?
Sijui inakuwa ni by the way, boy alifanya hata huyo boy hakwenda shule. Gordon hakwenda shule. So ilifika mahali nani, one day Gordon akaibiwa simu. Kuibiwa simu na group yenye nilikuwa nao gang. Manze, sasa mimi nilikuwa best ya Gordon. Si akakuja, hey, manze, so and so best yako fulani fulani ameniibia phone. So tunatembea naye tukionda. So si mimi nikaonekana naye. Huyo jamaa so kumbe Gordon alifanya research akajua kwa huyu msee. So kuishia siku kuko vita. Huyo Newton wakasaidiana hapo nini nini, ikakuwa police case, a lot happened, man.
Ikakuwa ni wewe.
Baba ya huyo kijana wakaanza kufight na Newton, huyo best ya Gordon. Then bro, after all that scandal, mimi si kizaza ikatokea, mimi nikahepa. Huyu jamaa akanirushia panga. Nikahepa, nikaenda mtaa.
Eh.
Kufika mtaa, ilikuwa around jioni, around 4 5 6. Bana 7. I don't know, bro, God is real na God ako. My mama alinipigianga simu from the blues. Hello, habari? Mzuri. Watoto wako wapi? Wako hapa nje wanacheza. So unajua mimi nilikuwa kwa nyumba nimetense natetemeka. Akaniuliza, damu yangu inaniambia yuko sawa. Ni nini imefanyika? Na hajapigiwa simu, hajaambiwa. Nikamwambia hakuna, hakuna. Akaniambia fanya hivi, tebu toka hapo na kutumia fare, enda kwa kazini yako mahali fulani. Nikaenda. Sikupanda fare, nilipanda miguu, nilitoka teke. Bro, after 30 minutes.
Na watoi.
Si niliwaacha. After 30 minutes ama sijui 5 minutes. Exactly tu nimetoka hivi, not long.
Mbogi ndo hiyo.
Hiyo mbogi ikakaa hivi, maodi. Wakajaa kwetu wakaperusi mpaka chini ya kitanda, wakaiba simu, wakaiba kila kitu yenye ilikuwa. Wakinitafuta ni made. Inakanga kadra, napigianga watu story wanaona ni kadi jokes.
Ii, na wenyewe wasa wakonga ngori.
Buda, akina ni wasee wote wenye unajua wakangemi hiyo jeshi ya pale Shakatak yote hivi.
Jo juangi nani anakugonga. Naijua.
Buda, ukienda ndio nakwambia God huokoa na God ni mreal. Ukienda kitambo ilikuwa DFU, Dancehall Franchise Unit, unakumbuka?
So una believe kwa chosen.
Club Seekers. Na akina Supermarkers.
Hiyo ni ya juzi. Kina Phineas.
Ilikuwa inaitwa Finas. Florida 2000 sijui nini.
Ah, ah.
Kulikuwa Finas, Florida, sijui nini.
Florida, Florida na Pinky ndo zilikuwa za kwanza, alafu saa watu wakafaninianga Finas.
Nilipigwa picha ka nimeshikwa na nilikuwa kadogo keupe hivi.
Yeah, ulikuwa kadogo lakini ulikuwanga umekauka.
Nilipigwa picha kama nimeshikwa hivi na malaya hivi. Na inakuwa kwa hiyo page. But I thank God hiyo time yote siku nilikuwa vajo tu, sina mambo mingi, mi ni innocent creature mwenye tu kazi ni kunyonga tu na kutulia. So what am I trying to tell you?
Ile siku ulikuja kuipiga ukasikia hii kitu venye iko ukachorea.
Hey, nilipiga lakini bado nilikuwa na nyonga for long.
Juu find satisfaction in ingine.
Sikuwa napata satisfaction in it. But why am I telling you all this? I was trying to tell you that a lot happens kwa maisha ya mwanadamu. A lot and a lot. So the difference between me now and me mwenye sikuwa nimeokoka is, sasa naweza kuambia courageously and boldly that mimi nilikuwa na masturbate, mimi nishaifanya hivi, mimi nishaikuwa mlevi. Ingawa sometimes si kila mtu unaweza mwambia, unaget? But in real sense, kwa nini I can't find shame in it? Because it's my past, number one. Number two, it's because I'm talking at least for somebody else to be able to get open. Juu ukiwa open ni rahisi kusaidika. Kuna watu wanapitia depression juu anajicondemn, juu ananyonga na anafeel apendi.
So ana feel like you are less of a person, like haezi,
Hey, anafeel akiwa less of a person, anafeel
like hayuko worth.
hayuko worth, yeah.
So kenye salvation inakuletea ni kujua you are worth.
Buda, kuna wasee wengi wako na PhD.
Ama I guess hiyo ni kaa kukuwa more aware. Salvation is being more aware of yourself. Ama who you are in Christ.
To be more free. Ni kama Freemason. So ni
Kufunguliwa, kuwa set free.
like I'm set free.
Wache kujifungia kwa anything, wache kujilimit.
Kwa your thoughts, your mindset, usiwezi jilimit. Imagine mimi sina PhD, si ndio? Mimi sina degree. Lakini time yenye mtu ako na PhD anakaa hapa tunaongea, at least I can naweza jipata place kama hiyo juu niko na Christ, niko na mtu mwenye ako above the degree. Niko na boldness and courage through Christ. I believe that Mungu anaweza nipeleka anywhere. But yeye ako na limitation juu kama degree yake ni ya example kuendesha ndege, haiwezi tibu mtu. But mi naamini through Christ naweza endesha ndege, through Christ naweza tibu mtu, through Christ naweza fanya hii na hii.
Like anakusaidia kushika hizo vitu mbio mbio.
I've done a lot, man. Ilifika mahali juzi nilipata accident like 6 months, 4 months ago.
Kang'oa mtu meno.
Buddha. Buddha. Kama si God,
We, hata mimi si, kwani mimi mwaka imeanza hiyo weekendi.
ningededi hiyo day. Wewe uligongwa, mi niligongana. Wewe uligongwa nyuma.
Nyuma, bro. Kulikuwa kumekaa ndio jua impact ilikuwa noma. Kulikuwa na msee amekaa nyuma.
Akarusha hadi mbele.
Aligongwa.
Kioo ya mbele ilivunjika yako.
Ya nyuma ndio iliisha.
Airbag zilitoka.
Aligongwa. Tuligongwa, alikuwa amevaa glasses kaa hizi, lakini zake sana za kuona. Kwa hiyo tulisimamia tunatafuta hizo glasses tukakosa.
Na mko ndani ya gari.
Jua zilikuwa wapi? Hapo kwa impact.
Sasa acha mimi nikwambie.
Tuligongwa hadi siku hizi na feelingi sometime nikiwa na ka headache matime juu niligonga hii dashboard na kichwa.
Dashboard.
Ti! Ai, ai, ai. Alafu unajua u expect.
By the way, guys, kudedi ni hivi.
Ai, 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 ai.
Hivyo ndio mtu dedi. Buda.
Sikuwa itamani. As in, ilifanya nikakuwa na kind of ka uko more cautious, as in inakuonyesha venye life ni just a snap. Hauyuko.
Tulienda Mombasa. Tulienda Mombasa na beshte yangu kuuza Prado. Then tukachoma, tukachoma, tukachoma. Then deal haikuwa. Then nilikuwa zimeshika, nimelewa vizuri. Na tunaenda Mombasa, na tuko watu wawili kwa gari. Tumeasha full blast music. Tulienda na 4 hours.
So amsikie hata oni.
Tulienda na 4 hours.
1 8,
500 kilometers within 4 hours.
1 4, 120, 180, 140, 180.
Ilikuwa inachezea mpaka unaona gari? Unaona pale 180 inafanya hivi.
Kwa mjali.
Like kukufa ilikuwa tu chenye tu tungepatana na ndovu ni za tuone black. So
Unasema ni kaa tu ni kitu.
like Buddha, we naonanga venye watu dedi na gari hadi. Sasa sikulani hiyo time. Sasa juzi nikakuwa niko tu shughuli zangu, nilikuwa nimebeba mawalalo.
Kaniambia, "Hey, what kind of car is this?" Nikamwambia, "This Mazda." Nikafinya sport. "Let me show you guys." Tuko 120. Kuna vile ukifinya inakanyanga chini sana. Zzz, Inajirusha.
Unasikia hata inajirusha.
Buda, ikaruka. Juu mi niko 170, 180. Alafu nikaona lori, niko nyuma ya lori, so nikaona singeielekezea. Na sikuwa na time enough ya brake. Si nikashika brake, lakini nikahepa lori, nikashika brake nikiwa on the other side. Zzzz. Ikienda ku slow hivi nikiwa around 120, 180, 120, 100 ama 80 hapo. Gari ndio hizi ndio zimeachiliwa zinakaa, man. Zilinifagia. Hey. Niligongwa kama hapa na zikatusukuma. Juu hiyo iligongwa, tuligongana head on collision. Head on collision, airbag zikatoka, gari ikajaa. I think airbag hutoa gas fulani.
Ya whitish.
Ikajaa, ya white ikajaza gari. Gari inatoa moshi huko nje. Sasa time ametugonga tu, vitu zifanyika within a second. Wale nao wakakuja kama amemfagia ta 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 ta. Nduthi chini ya gari.
Juu mi niligongwa nikagonga mtu mwingine, by the time tunasimama ilikuwa in less than 30 seconds. Hizo vitu zote zimefanyika.
Hello, niambie. Acha nikupigie sahi. Acha nikupigie sahi. Nakupigia sahi, natoka. A lot up. We, unaona maisha ya mwanadamu? Eh? Hauna anything to do with your life. That's when nakwambia from the word go. Time yenye unasikia nikiinsist that you have nothing to do about your salvation. You have nothing to do with your name being changed or anything. It's true.
Ni free will yako tu uitumie poa.
Like, Just make the right choices, because at the end of it all, man, unajua people see, watu ona watu wamekufa huko nje, wanadhani ayayaya amekufa, aya pole.
Make the right choices.
Inafaa ukiona amekufa jiulize saa yangu ni lini, because bro, tumepanga hivi line towards death. Time yenye unaona mtu ako OC Kenyatta ama whatsoever popote, usimhurumie yeye, jihurumie wewe, because bro, you are next. Time yenye unaona mtu amefanya accident, usimhurumie huyo, yourself, you are next. Unaonanga mzee unasema hiki kina bo kinanuka sijui nini ya ogangi ni mzee. My friend, mabeshte, madem, maboy, you are next. Why am I telling you that? Because we are all humans and hiyo ni njia yetu, si wote. Unaweza kuwa uko na do leo bro, venye gari ilipata accident, siwache nifagie mpaka accounts zote bro, nilisota.
Sote unarudi zero.
Hey, mpaka nikakopa.
Unajua marafiki kina nani?
Sasa niko na maloans. So I think life ya mwanadamu hayuko mikononi mwake yeye mwenyewe, iko mikononi mwa Mungu.
Haiko bro.
But hatutaki hivyo, si tunataka kujichocha ati oh, ati unafaa utie bidii, unafaa ufanye nini. Yes, but remember it's not all about you. Kuna best yangu alinipea warning akaniambia ati next utaniona na TX na shamba na usiniulize nilipata aje. Juu anaaminia bidii yake, anaaminia connections zake and everything, of which it's true.
Mnumba.
Bro, I pray for you pia upate as soon as possible, ukam na hiyo testimony. But as long as it's not happening through God ama through you being humble in Christ, then it will come with a lot of pain. Umeelewa? Bible inasema anything that comes from God has no sorrow. Ukigonjeka leo in Christ, watu wakilika umekonda sijui uko hivi uko na cancer, they won't feel shit. You won't feel shit about yourself. Umeelewa? You will be happy in it, you will enjoy it. But ukipata hizo vitu, ukipata ugonjwa ama kitu yote with your wisdom, ati oh, ati ulikuwa unajaribu kujiking out of all this, tuseme umepata ukimwi na hujai cheat, then if you think about it as yourself, then it come with a lot of sorrow, utaishi sana. So that's the difference.
Unajua kulingana kile umenifunza leo. Sasa kunifunza ama kulingana kile umeongelea. I guess tumekuwa tukipreachiwa vitu ama tumekuwa tukipewa nini in the wrong way. Like totally the opposite. Ama like anakupea ka ukweli alafu anakudanganya. Anakupea 20% ukweli, 80% uongo. Si ndio?
Wengi wanafanya hivyo.
Because hata kana kipofu lead kipofu. That's what is happening. Watu wengi wako church. We tebu imagine, it's so painful. We imagine uko church na pastor wako anaomba msamaha. Naomba Mungu nisamee dhambi zangu in Jesus name, amen. They're not about you. Imagine. Shepherd amepotea. Then kondoo wake. Naona mtolea hadi sadaka. It's so painful, it's so bad, man. That's hiyo ndio unibo.
Kondoo anaonyesha shepherd njia.
Juu ndio unaona Bible inasema mchungaji atapigwa na kondoo atatawanyika.
Iko wapi?
Ah! It's a story for another day.
Iko wapi hiyo?
Iko kwa Bible, soma Biblia. So I think
Guys.
mapasta wengi, man, please let's tell these guys the truth. Na nyinyi acheni kudanganyika, someni Biblia and connect yourself to the right ways.
Na muombe discernment.
Because watu wengi wenye mnaona huku nje, they are doing it for their own benefits. But I thank God by the watu wanachanuka. Hizi unaona hii generation ya kina hii generation ya kina Ng'ang'a, ya kina huyu alikuwa anaitwa Maximum Miracle Center.
Waambie nini si complicated as
Hao watu wote wenye ule weka mbegu. I'm telling you the truth, that generation is gone and gone forever.
Pastor Pius. Sasa gani iko?
It's going. Watu sasa hii huwezi danganya mtu atiweka mbegu afanye nini?
Lakini si bado wanadanganywa.
Si wanadanganya watu wenye wametoka Kisii, Ushago, Kisii, sijui wapi, Ukambani.
Kuna wenye niliona wakichota
Wale wenye tu wamefika Nairobi.
kuna wenye niliona wakichota mchanga juu ya pastor fulani ametembelea hapo.
Imagine. Okay, at some point it works because chochote chenye unaona faith leo hii ukaweza kuwa na faith that ukifanya hivi hii itasonga, itasonga.
Kame. Bora kwa imani yako imefikisha hapo.
Hiyo imani yenye utafanya tu hivi na kata ichi itasonga. So at some point those people believe I can be their pastor, naweza anzisha church na wakuje.
Ni invite tunaitisha ama?
See, I'm being honest. If kama example, kama una
So can this be hii inaweza kuwa church ya watu like hii station?
kuna watu wanaweza sema watu, kuna watu wanaweza amua wataenda church, watu wanakuja wanapanga hapa viti mpaka huko wanasikiza, na wengine wanasikiza online, na hatutaitisha sadaka,
Ati hii station, hii channel. Wewe acha tunaitisha sadaka.
we'll just give them the truth. Wewe ndio utaitisha, juu wewe ndio una host.
Entrance.
Alafu sasa mimi nakuja tu napiga injili naenda mtaa.
Na upate marupurupu yako.
Si lazima uniweke mafuta.
Sinekea gari mafuta. Na mafuta ni full tank ya 50K.
Ka 50K hapo. But Eh?
Why is it that expensive? Mbona inakuanga hivyo?
Nini?
Watu wanakuanga like anawezekea hiyo mafuta yote.
Si ni sisi tu tunapewa nafasi. Kwani nikuulize, ona.
So si akienda place yenye anapewa less atafeel hapo amebeba ufala.
Ona. Ukiwork kwa Safaricom, nani atakulipa? Si ni Safaricom? You are working for the Safaricom to advertise the Safaricom. Hiyo ndio inafaa ikulipe. Unaweza advertise Safaricom, unapeana credit, free credit, na unapeana free lines, alafu unaambia watu wenye unapea free credit and free lines wakupee so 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 so. Na huko juu umeambiwa usilipishe, enda uwapee free. Then uanze ku nini so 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 what will happen between you and the Safaricom?
So kumaanisha hata akienda akose kupewa anything afai kujam.
Afai aitishe.
Seme sahii nimeinvitiwa ni preach church yenyu, si ndio?
Uh-huh. Si ndio tunafaa?
Sifai kuitisha hata sifai kusema hata si mtaniekea mafuta basi.
Hapana, si ndio tunafaa tukupee. Juu if tunataka.
If mna, na inafai ikuwe si ati mnajifinya.
Nimekuuliza swali, if you are working for Safaricom, example, yeye ndio anakufaa kuprovide, si umeiworkia?
So God ata make sure iko available.
Si unaonanga ziko na magari zimeandikwa Safaricom. Wamekupea gari, wamekupea mafuta, wamekwambia enda upeane hii credit free. Ni advertisement, si ndio? Na watakulipa. Wamekupea gari, mafuta na watakulipa na watakupea lunch.
We make sure tu ameregister.
Wewe ndio ufanye tu cha umeambiwa, eh. Then wewe umeenda, alafu unaanza kuambia wasee.
So we kazi yako we ni ku make sure tu umewin, ume make sure kuna mtu atakaa ni mmoja umewin soul.
Umake sure tu mtu mmoja ameregister Safaricom, amekuwa member. Alafu wewe bala hiyo wewe unaenda unaanza kuitisha wasee ati wewe na pesa hizi Safaricom ni za thao. Wewe nipe punch. Umeelewa?
Eh.
So unaenda with your own ways. Ni the same na cheki inafanyika. Pastor wengi wameambiwa
Unakuuzia handkerchief, maji,
imagine.
mpaka boxer. Kwanza kuna mwingine niliona, sijui kama naweza sema hapa.
Ndio unaona sasa. Kuna mwingine uliona mwingine wanaingia huku chini.
Ati
Ay, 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 ay. Oh no.
anamshave, eh.
It's So painful.
By the way, tunafika hapo kwenye main show. Juu kama hao ndo wanafanya hivyo kwa altar, kumaanisha hata huyu mwingine akikuja akiwa amevaa ka biker short chache hana noma.
Utaona ikiwa big deal.
Hata atamkubalia kwa praise and worship na afurahi. Juu yako nyuma anaona poa.
Hii life, man. Unaona
Omukamba, kamba, kamba. Hii life ni noma.
life ni tricky by the way. Ni kunoma. Ni kunoma by the way.
Tunahitaji tu God.
Tunahitaji God. Unaona ingekuwa wewe ni God leo. Manze ungewasha hii area yote moto, uchome kila kitu uanze tena fresh. Ingekuwa ule poet ndio God. Ingekuwa wewe fake Jamaican.
Hiyo ni kuonyesha how merciful he is.
So because a lot is happening, man. You can imagine you are, let's example, the president, your salary, the all connections that you have, all the financial, any, name it, anything, vitu zote zako nazo na vitu zote zenye anaweza access. Anaweza amka leo aseme ua huyu, anauliwa, fanya hii, anafanya, fanya hii, unaelewa? Then the pain yenye unapitisha watu, watu wanakufa Kenyatta, watu wanafanya nini, all those things that happen, sindio? With all your power. Na wewe kazi yako ni kugather pesa zenye hata ukiambiwa ukule leo hii 1 billion, 1 billion, 1 billion mpaka ukufe, hizo miaka umebakisha haiwezi isha, but unanyanyasha still.
Uzimaliza.
Do you think God can be happy with you? Do you think God can be happy with that nation?
Mm-mm.
But tunaelekea sasa next elections na next things that are coming, ndio nakwambia it will be more worse, more worse, because sahii
Itakuwa worse than yenye tushaiona.
mi nilikuwa dhani historia ya Hakim ni uongo, hizi za ati gayism.
Gani?
Buda.
Hebu nichapie before tukimalizia.
Hey. Buda, it's real, man, it's real, man.
Sijasikia.
Ingie uone, ingie kwa ma X na uingie kwa Telegrams na vitu kaa hizo.
Anado.
A lot is happening in Kenya, man. Na si Kenya peke yake.
Hiyo ndio imemleta Kenya.
I don't know. Sijui nini imemleta ya sort.
Six nilisikia ati amesota, amekuja kusettle in Kenya.
Hajakuja kusettle huku. Yeah, hawa si wako na agenda zao.
Ama amekuja ku fetch souls.
Huyo jamaa ako na do ka.
Si ni zile vitu zenye wanafanya, sio ndio kitu, I guess hizo ndio vitu zilifanya pia Diddy ashikwe.
Ni kunoma yani.
Aya, kuna kitu niliona msee amepost kuonyesha how the world imekuwa evil. Unaona venye unaingianga like Kilimall ama place fulani kubuy kitu. Afu kwa description umeambiwa iko na ya so this specifications zake. So sahi watoi wanauzwa hivyo for to pedophiles hawa wase. Like wanapost doli, alafu hapo kwa description unapata imeandikwa like brown hair, sijui what what eyes, 15 years ama 3 years, wengine wanasema sijui tight, wengine sijui wanasema dark, sijui nini, una get like
Buda ni kungori. Ukibuy unaletewa mtoi sasa mwenyewe.
so yo mdema alikuwa anasema like watoto wenyu wenye wana, unaona, umeona kasa venye watu wanahepa, alafu mtu apatikana amekufa, unapata most probably mwenye amemuua si mwenye alimkidnap,
Potea. Ni mahali mnunua.
mwenye alimnunua anafanya na hizo vitu zenye anafanya, like
Bro, ni kunoma, man.
unaelewa? So hiyo ni kitu ina happen majuu. So unaweza pata hata watu wanatransportiwa, wewe mtoto alinunuliwa huku, mtoto ameibiwa huku, lakini ako majuu anafanyishwa hizo vitu. Na ndio maana nani ako ndani sahii, Diddy. Juu hiyo saa inaitwa trafficking.
Human trafficking.
Na hata ukichunguza poa, wengine wanapatikana bila organs, ni venye nini hawezi sema.
Bro, ni kungori, ni kungori sana. Ni kungori ngori sana.
Hata watu wazima, hata wewe mtu tu alikuwa ati niko na ganji na niko pale Kenyatta na ninahitaji liver, alafu waangalie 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 kwa research zao kwa hiyo hosi waone done.
Unaona. Ako na liver the same.
Na niko na ganji bro, unanyuria napewa naekewa hiyo liver.
And that's all ulisikia nikikwambia from the word go chat tulikuwa discuss nikikwambia hii yote si important. Matendo yako mazuri ama hata huyo mtu anaweza buy hiyo kidney na bado umeuliwa juu yake na bado mpate heaven.
Wewe wacha.
Imagine. Because it has nothing to do with matendo yake. It has everything to do with believing in Christ.
Lakini si ikiwa hivyo watu basi wanakuwa washerati sana.
Huh?
Nasikia hivyo watu wanakuwa washerati sana.
Now the difference is, ukishajua no matter chenye, no, example, sahii ukishajua no matter chenye nimefanya ama chenye ndafanya, Mungu ashanisamee dhambi zangu.
Ushajua ukweli. Like saa hapo utajicondemn wewe mwenyewe.
Do you think that utaishi with a thankful heart ama utaishi venye unataka?
Utaishi with a thankful heart.
Utaishi with a thankful heart. Then what will you do?
As in, day by day uta change. Utaenda ukikuwa nikaa nikiwa beshte yako more, the more nataka kufanya vitu ndio ni maintain your friendship.
We imagine. Nimepatana na atheist another day, alafu mtu anatuambia ati una claim ati oh Mungu nini nini nini, kama Mungu alikuwa anajua si wote ni watenda dhambi, mbona basi kama anakupatia free will ya kufanya chenye unataka, huoni bado anakuthreaten kukwambia ati usipofanya hivi utaenda hell?
Hiyo si ndio inaitwa unconditional love.
Sasa si
Nakupenda design yenye I'll let you do whatever you want.
so ati kama Mungu anakupenda sana na amekupatia free will, mbona akwambie ati utaenda hell?
As in consequences ni zako wewe.
Mbona uishi vile unataka alafu akufanye akuchome, yet yeye anakupenda mpaka anaweza venye una claim?
Kumaanisha tu ukiamua kuwa poko, mi bado nakupenda, lakini ujue kuna consequences za kukuwa poko on earth.
Ati mbona ati asisamee shetani?
Ukiamua kuwa gay, we shida yako, mi nakupenda hivyo, lakini ujue kuna consequences za wewe kukuwa gay on earth.
Kuna consequences.
Sijui tumalizie hapo.
Yeah. Oh my God, this is the Nefsi at least leo. I'm ending the show. Leo tunafika hapo. Leo kulikuwa na ule Fake Jamaican.
Yes sir. QP, maana Q. We fake Jamaican, you know.
Wulan, Wulan.
Holland. And so we say, usisahau ku comment.
Kushare na kusubscribe.
So naweza endelea tu kwa Jamaica fake. Si mmesema Mungu anaangalia roho. Ama aje?
Ni ukweli bibi.
Till next time watu wangu. Peace. MABROS Talking.